Kila mwezi Mei 3 duniani kote tunaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari tangu Umoja wa Mataifa ulipoidhinisha siku hiyo ya mwaka 1973. Hapa nchini kama wadau wa habari tumeendeleza utaratibu huu wa kusherehekea maadhimisho haya, ambako kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine zote za binadamu. Shaping a future of rights, freedom of expression as a driver for all other human rights. Ikiashiria kipengele cha kuwezesha uhuru wa kujieleza, kufurahia na kulinda haki nyingine zote za kibinadamu. Lengo la maadhimisho haya ni kukuza uelewa wa muhimu wa vyombo vya habari na kukumbusha serikali na jamii umuhimu wa kuheshimu na kulinda haki ya uhuru wa habari kama inavyolindwa katika ibara ya 19 ya Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu. Tunapoelekea kilele cha maadhimisho haya, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na taasisi zaidi ya 20 za kihabari za kitaifa na kimataifa nchini chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, tunaungana na jamii na ulimwengu kuadhimisha siku hii adhimu ambayo inatarajiwa kufanyika kitaifa Zanzibar, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Maadhimisho haya yataambatana na mijadala mbalimbali kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na kisha tarehe 3 ambayo itakuwa ndiyo kilele. Mwaka huu TAMWA ni mwenyekiti wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani hapa nchini, na tunapendekeza kuwa wadau wa habari na serikali kutoa mbele kipaumbele cha uhuru wa kujieleza. Mwaka 1993 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitangaza Mei 3 kama siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambako mwaka huu inatimiza miaka 30 sasa. Tangazo hili linaashiria mwanzo wa maendeleo makubwa ya kuelekea kuwezesha vyombo vya habari huria na huru wa kujieleza duniani kote, pamoja na kuenea kwa vyombo vya habari huru na maendeleo ya teknolojia na kuwezesha mtiririko huru wa habari za mtandaoni. Maadhimisho ya mwaka huu ya miaka 30 ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yanatoa wito wa kuangazia tena uhuru wa vyombo vya habari pamoja na vyombo vya habari huru kama ufunguo muhimu wa kufurahia haki nyingine zote za kibinadamu. Uhuru wa vyombo vya habari, usalama wa wanahabari, uhuru wa kujieleza unazidi kushambuliwa, jambo ambalo linaathiri utekelezaji wa haki nyingine za kibinadamu. Uhuru wa kujieleza ni haki za msingi na za kibinadamu ambayo ni muhimu kwa jamii ili kuwa ya kidemokrasia. Huwezesha ubadilishanaji, uhuru wa mawazo, maoni na taarifa, hivyo kuruhusu wanajamii kutoa maoni kuhusu masuala mengine yenye tija kwa umma. Vyombo vya habari vinaweza kuwa huru na kutimiza jukumu lake la kuhabarisha umma juu ya mambo kadha wa kadha kama tu kutakuwa na uhuru wa kujieleza katika jamii. Na sekta huru ya vyombo vya habari ambayo inaweza kuwafahamisha jamii na kuwawajibisha viongozi ni muhimu kwa demokrasia imara na endelevu kama vile uchaguzi huru na haki. TAMWA tunasihi vyombo vya habari kuwa mstari wa mbele kuhabarisha na kutoa taarifa na kuburudisha kwa kuzingatia maadili yanayoongoza tasnia ya habari pamoja na kufuata sheria za nchi yetu.